Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mwanadada Mange Kimambi bana ameweza kuposti hapa video kama mbili hivi akiwa anasikiliza ngoma ya kwake Kusah. Ameikubali sana. Hii ngoma inaitwa I Wish. Natamani nipae mbawa sijui tupae, I wish. Aje Nasibu aimbe jeje si nini. Ngoma moja makini, ngoma nzuri sana. Ni ngoma ambayo kikweli ni ya mapenzi. Nimeona, niliweza kuona hata Zaid Boss aliweza kuielewa sana. Mange Kimambi pia kaielewa sana. Inagusa sana wana madada, yani kama vile imewaingia sana walio wengi. Mange Kimambi ni miongoni ambaye ameweza kuguswa na hii ngoma na ameamua kuisikiliza na kuicheza kwa ufasaha zaidi, na anasema kwamba jamani, hii ngoma imeniingia mpaka naweza kuimba mistari yote. Utafikiri kanilipa Kusah, nikalili mistari ya hii ngoma, yani imenibamba, imenikaa kichwani yote kabisa, yani asikwambie mtu. Ya mtu muangalie hapo Mange Kimambi akiwa anacheza hiyo ngoma na kuimba, hapo tuone aliandika nini hapa.
Ulalala, baby, ni mwili mzima, ningekupa gari, ningekupa do, unibebe mzima, ukitaka hapa tutajaza ndoo, uvae upendeze na ulivyochomboa kushangae, tufike mbali baby we, baby we. Ikija mvua baby mimi nitakukinga, bailando basi pinda, watazira watafuba watakosara, mimi nimo taratibu, kunyuma kuna shimo, utandondosha pepe shidole, waambie wache kitete, joto jipepe, baby ringa, ikija mvua baby mimi nitakukinga, bailando basi hayago baby ringa, ikija mvua mama mimi nitakukinga.
Kama ulivyotoka kuangalia hiyo video, kamdada fulani kamisi, watasema kembamba kama nini, kanajikatikisha hapo. Mwembamba, lakini ndio hivyo watu wanampenda. Mume wake anampenda, kashalizika. Yaani akimwona Mange Kimambi anasema wow, she's so beautiful. She's so beautiful. Sio mchoyo. Huyu akaja kusema kwamba fanyeni kuswipe mnione vile najua kila neno la huu wimbo haki na usikiliza kila siku hadi Kenu kaanza kuujua. Anasema kwamba ise, utasema Kusah ananilipa jinsi niko busy na huu wimbo, ila hongera sana Kusah, the song is official a hit. Anasema kwamba hata hiyo video nimeposti asubuhi ya mama. Anasema hata hiyo video nimeposti asubuhi ya mama. Anafuta picha ya rais. Ukisikiliza vizuri utasikia nyimbo ya Baba Nono. Okay? Okay, kwamba hata hiyo kuna video ambayo aliweza kuposti Mange Kimambi. Kuna mdada mmoja, kuna mdada mama hivi alikuwa anafuta picha ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa anasema kwamba hata hiyo picha, ukiangalia huyo mdada alikuwa anafuta pale kuna nyimbo ya Kusah inasikika. Hii ngoma ni hatari sana. Akasema kwamba I say, Kusah, nikitajirika, anasema kwamba anasemaje hapo, mbona kama sijamuelewa, anafuta picha ya rais, kusikia vizuri kuna nyimbo ya Baba Nono. Anasema haki Kusah, nikitajirika kwenye app na mimi nitajitahidi nikuibe uje Marekani mwaya. Hiyo sura yako sio ya sura ya kuishi side world country kama Tanzania. Nitakiwa uje huku uishi Marekani. Sasa hapa nyumba hapa ndo kwetu bana. Hebu ache hizo bana. Hapa ndo kwetu tunajivunia. Tunajivunia, hebu ache hizo. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema kwamba akipata pesa kupitia app yake atamchukua Kusah wakaishi naye Marekani. Alafu akasema kwamba jamani, tuna enjoy maisha, tuna enjoy life. Life's a beautiful thing. Tuna enjoy maisha sisi na Mange Kimambi. Anasema kwamba sema huyo dada ni mwembamba.
Sijawahi kuona. We dada ni mwembamba, sijawahi kuona. Mwembamba tena, mwembamba tena. Wewe anasema kwamba Walter Sesha akasema kwamba kibode cha kwenda kabisa uwi. Nikimaliza uzazi nitafanya diet. Huyu ni Wolper anasema kwamba kibode cha kwenda kabisa, yani mwili wako ni wa kwenda kabisa. Nikimaliza uzazi nitafanya diet na mimi nipungue. Mange Kimambi akamwambia kwamba you can do it my. Anasema kwamba umetisha sana dadake. Sasa hapo ndio utajua utamu wa kuwa na mbongo. Unamwimbia, unasikia hapo sasa unaanza kumtafasiria mzungu, anaona unafurahia maneno haelewi, utajua uwi. Sikaandika nini? Lakini akasema kwamba umetisha sana dadake. Sasa hapo ndio utajua utamu wa kuwa na mbongo, unamwimbia anasikia. Hapo sasa unaanza kumtafasiria mzungu wako, anaona unafurahia maneno haelewi, utajua hujui kudadadeki. Mange Kimambi akasema kwamba dadake, umejuaje mpaka na za Nigeria anataka tafasiri wakati ni mwenyewe pigini English sijui. Sasa ni Shilole akasema kwamba Mange yake wewe tunakupenda sana. Wakasema kwamba Damange huko ni saa ngapi kwani? Akasema kwamba ni saa 9 mchana. Wakasema kwamba Mange hiyo baridi usikii jamani, maana hicho kikoti cha uchokozi aisee. Wanasema kwamba huku kwetu ni winter za California zinaruhusu tuna enjoy tu. Wanasema kwamba the body jamani, nimeelewa sana, mwili wako nimeelewa, uko vizuri sana dada. Wanasema kwamba thank you love, ila wabongo amili kama hii hawaelewi kabisa, hadi waone nina kitambi na wuwu la kutosha ndio kidogo wananielewa, lakini kwa kamwili haka Watanzania wengi hawaelewi kabisa. Watanzania wanataka mashepu jamani, si kwa nini, lakini mimi kwa sababu ni mzungu mzungu kidogo kwa mbali, mambo mashepu kama ndo nataka, yani zile mashepu ya mamisi fulani hivi nini hivyo, tunajenga tunaishi. Ili hata ikitokea vita hapa, vita ya kukimbizana, tunakimbia basi na kubeba hata unakuwa ni portable, yani easy to carry. Lakini sasa ukiwa mwili mkubwa, yani nitakuacha bure, alafu hajakuwa nakupenda, lakini angeamua tu kukimbia, ngoja tu potelea mbali, potelea pote, tupataga mwingine. Unasema kwamba tunaelewa sana sisi wabongo, tunajua unataka six pack lakini unaweza kufa. Sitaki damu mwembamba, sitaki damu mwembamba hivi mashine. Jamani, watu wana mambo sana. Wanasema kama Kimambi tena kitambi mpakato. Wanasema kwamba sio wote, kwa kifupi you are so sexy. Sisi tunapenda watu wembamba. Kwa Mange usijisikie vibaya, sisi tunakupenda, wengine tunakupenda. Wanasema kwamba hiyo ndio original body, asikwambie mtu. Body yenyewe ya kizungu that should attract any kind of human being. Wanasema kwamba ningekuwa na mihela ningekuoa Mange Kimambi haka toto. Mimi mbongo lakini napenda vitoto kama hivi. Sio mzungu lakini napenda vitoto kama hivi. Wanasema ukiwa na maneno mengi ya umbea kunenepa itakuwa ni ngumu sana. Yaani huyu hapa hata nenepa hata siku moja kwa sababu ni mbea mbea sana. Wanasema kwamba dada kweli humo ndani kuna nguo ya ndani kweli au umetupiga na kitu kizito? Anasema mnyonge mnyongeni haki yake ampeni. Mange unasumbua kwa hiyo body yako tu. Yaani kuna wanaume wanapenda vibonge perfect, lakini kwa wanaopenda wembamba wembamba kama wako ni kama Juma la makumbusho, si Juma la makumbusho. Wanasema kwamba jamani nampenda sana huyu dada, jamani nampenda mno. Wanasema kwamba dada Mange, mimi nina kigumizi kama wewe, lakini Mungu alivyo ajabu kwenye kuimba huwa tunanyosha maneno kama sio sisi. Wanasema kwamba da una nini lakini we dada. Wanasema kwamba unapendeza lakini unaishi na wazungu. Unapendeza lakini unaishi na wazungu na unaweka mawigi. Wanasema dada sasa hivi saa ngapi kwani huko? Saa 9 mchana. Nimeamini kumbe mimi mnene se. Mange ni mwembamba sio poa. Mange ni mwembamba. Kwani ndio leo umemwona jamani? Mbona siku nyingi yuko hivyo hivyo? Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Wewe comment yako sababu, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kushika taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.